Hapa mara ya kwanza kabisa wakati tunataka kuanza zoezi la kufanya tathmini, tukafanya mkutano mkubwa hapa, tukazungumza, tukashauriana, si ndivyo? Nilipoondoka nikapata maneno mengine mengi yakaendelea, na baadhi ya watu walilipwa fidia katika hatua mbalimbali, si ni kweli? Bado nikapata malalamiko na maneno mengi, nikarudi tena tukafanya mkutano hapa, nikaondoka. Baadaye tena nikarudi, mara ya mwisho tulifanya mkutano pale kwenye Mkuyu. Niliposikia watu wanavyolalamika sana kwamba wameonewa, watu wamedhulumiwa, fedha haitoshi, na kuna maeneo yameachwa, baadhi ya mali za watu, makaburi na mazao, nikaahidi kwamba nikamwambia watu wa mgodi, kwa kawaida kiongozi mstaarabu, kama watu wako wanalalamika wasikilizwe, si ndio? Sasa bahati nzuri sana jambo hili linafahamika kitaifa. Tarehe 5 mwezi wa pili, wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia amekuja Mara kwenye sherehe za miaka 45 ya CCM, nilipopata nafasi ya kuzungumza kule Musoma, nikasema maeneo manne. Moja nilizungumzia fidia maeneo ambayo yapo karibu na Barrick North Mara, kwa maana hapa kwa Marera, Nyamichere, Murwambe na maeneo mengine. Lakini nilizungumza pia habari ya hifadhi ya Serengeti na malalamiko ya watu, mifugo, malisho na sehemu ya kunyesha mifugo maji. Lakini pia nilizungumza habari ya mpaka wa Sirari. Kuna malalamiko ya vijana bodaboda na namna ya kupata bidhaa kutoka Kenya. Mheshimiwa Rais akapokea. Tulipomaliza ule mkutano, Mheshimiwa Rais alimtuma mkuu wa mkoa, alienda Sirari. Akatoa nafasi namna ambavyo tunaweza kupata simenti. So simenti kutoka Kenya ni bei ya chini, kwetu hapa ni bei ya gari. Hata kama ni usumbufu upo, lakini umepungua, lilifanywa kazi. Hapa kwenye fidia mimi niliomba Mheshimiwa Rais na akatoa kibali. Humu ndani utaona hapo kuna ofisi ya mkuu wa wilaya. Humu ndani kuna watu wa Barrick kwa maana mgodi wenyewe, afisa mahusiano yupo hapa Gilbert. Humu ndani kuna katibu mbunge Mkapa yule pale. Huyu yupo upande wa wananchi, kwamba watu waulizwe maswali, watu wahojiwe, kama kuna utata wataenda mpaka site. Na ndio kilichofanyika. Kwa hiyo zoezi litachukua muda kidogo, sababu kila mmoja lazima asikilizwe. Lakini humu ndani kuna mdhamini mkuu wa serikali na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Nachoomba, Mheshimiwa Rais Dr. Samia amesikiliza maoni ya kwangu kwa niaba yenu na ametoa maelekezo kwamba watu wasikilizwe. Na huu ndio uongozi ambao tunataka, uongozi shirikishi, kwamba kama mtu analalamika asikilizwe. Ukishasikilizwa sasa ukweli utajulikana. Kama una haki, haki yako utafanya nini? Nimeambia kuna maeneo mengine kuna makaburi yalikuwa hayajalipwa. Maana sasa makaburi yafanya nini? Yatalipwa fedha. Nimeambia karibu kuna gharama imetajwa. Kama kuna miti ya mtu ni halali na haikulipwa. Kama kuna jengo la mtu, yani kwa jumla ni kwamba zile haki za watu na identify. Baada hapo wakimaliza wote wataisha, watatoa ripoti. Kwa hapa hakuna haraka. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ametoa kibali, vyombo vya ulinzi visingekaa hapa kama singesema watu wasikilizwe. Kwa mimi mlisikia, mlisema kwa mkalalamika, mimi nikapeleka taarifa, nimekuja hapa. Nachoomba sasa, hiki kikao, hao wataalamu waliokaa hapa wanaandika ripoti na wataipeleka kama ilivyo. Hautakiwi kutoa taarifa za uongo. Nimeambiwa kuna baadhi ya watu wamesema na maeneo walipoenda site wakuta kumbe anachukua eneo la mtu mwingine. Haya maeneo yote wameshachukua vipimo kwa maana ya GPS. Kwa hiyo ukienda kuna jina linasoma na kipimo kinasoma. Ukitoa taarifa za uongo watakuleta habari ya vyombo vya usalama, sasa mbunge hapo hawezi kuingia tena. Mimi kazi yangu nitakuwa nimemaliza. Sasa mbunge halipe fidia. Lakini nisema kwa sababu watu wangu wamelalamika, nikasema bungeni, nikasema serikalini, serikali imesikia, mmekuja kusikilizwa. Kwa hata kama utakaa hapa siku mbili tatu, lakini angalau utapata fursa. Na ndipo tukasema ili kupunguza usumbufu, baada ya kwenda ofisi ya DC Tarime mjini au kwenda Nyamongo afisa mahusiano, mnaletwa hapa ili muweze kuzungumza na kwenda site kupaona. Kwa hiyo nachoomba mtoe ushirikiano. Baada ya hapa maana yake kwamba wale ambao wana haki yao watalipwa haki yao. Wale ambao itaonekana kwamba hawana haki, maana yake haki watafanya, hatapewa. Lakini kubwa ni kwamba wale watu ambao walichukua fedha, yani ulifanya tathmini ukachukua pesa na ukaandika, una mkataba pale kwamba umeshachukua fedha, inabidi utoke eneo lini ili watu wafanye operation ambayo ulikusudia. Ina maana baada ya hapo sheria itafuata. Ni matumizi ya sheria. Matumizi ya sheria ni kwamba kama utakuwa umelipwa fidia na sasa hauna unachodai, maana kama kuna nyumba hujaondoa mwenyewe wataondoka kwa nguvu Kwa mujibu wa sheria ili mtu wa mgodi afanye shughuli zake. Kwa hiyo mimi ni fursa muhimu nitumie kutoa taarifa, lakini kwa kweli ukidanganya watu watagundua. Kama ambavyo nimepata taarifa kwamba watu hapa wanakaa hapa hawana haki. Mtu amelipwa fedha hapo anakuambia sema wewe yeye haitoshi. Sasa sheria ili tuseme tunalipa huu mti, kuna hoja ya size ya asilimia 15, asilimia 75, hiyo inazungumzika. Hiyo ndio inafanyika. Kwa hiyo sasa niseme kama niseme wasalimie kwamba nimekuja kwa hiyo hata mimi najua kwamba zoezi lipo. Sababu tulizungumza, tukaahidi, tukapeleka kwenye chama na serikali, Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, watu wamekuja hapa kuwasikiliza. Sasa fursa hiyo usipoitumia tena, na kama kuna mwenzenu anakuwa na malalamiko, mwambie na wakati huu. Baada ya hapo tukifunga ukurasa hakutakuwa na mjadala tena. Utaona kuna magreda hapa, watavunja nyumba, watafanya uchimbaji, wataendelea. Lakini nasema kabla ya kufanya hilo, hebu tupitie watu wetu tuwasikilize kwanza.
Wananchi wa kijiji cha Komarera ambao tulifanyiwa tathmini ya kulipwa. Tunashukuru kwa tume yako. Tume yako imekuwa pamoja nasi katika zoezi hili la malalamiko yetu. Tungeomba tusaidiwe.